Hujambo na karibu sana katika channel hii ya Tossy Media Channel, na leo tena kama ulikuwa bado huja subscribe channel yetu, hakikisha una subscribe kisha kugusa alama ya kengele hapa hapa chini. Kimsingi leo kuna fungu ambalo nahitaji tulipitie mimi na wewe. Ukisoma katika kitabu cha Yeremia 17 fungu la 9, neno la Mungu limeandikwa: moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kujua? Moyo wetu huu huwa mdanganyifu sana, na anayefanya uwe mdanganyifu ni mwovu Shetani. Ana uwezo mkubwa wa kutudanganya, lakini kama hatuna Yesu tutadanganyika. Lakini tukiwa na Yesu kamwe Shetani hataweza kutudanganya. Ukiendelea fungu la 7 hapa, neno la Mungu linasema, mimi Bwana nauchunguza moyo na vijaribu viuno. Mungu anachunguza mioyo yetu. Mungu anaichunguza mioyo yetu, lakini anahitaji tu uwe na ile roho na ile sauti ya kumkaribisha aje akuwezeshe ushinde madanganyo ya huyu mwovu Shetani. Na unapomkaribisha kwako, anaingia, anakuwa karibu yako, anakuwa ndani yako na anakuwezesha kushinda majaribu ya mwovu. Na hii haipatikani kirahisi, ni pale ambapo utatenga muda wako kumfahamu Mungu vizuri ili uweze kumkaribisha aingie ndani yako, kumfahamu ni nini ambacho anakihitaji katika maisha yako, kumfahamu ni nini ambacho anakihitaji uwe nacho katika mwili wako. Kwa kufanya hivyo, basi utamkaribisha Mungu aingie ndani yako, atachunguza moyo wako na kuusafisha, nawe utakuwa tofauti na ulivyokuwa hapo mwanzo.